Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruda. Wanaume wanafungu katika kilichoachwa na wazazi wawili, na wanawake pia wanafungu katika kilichoachwa na wazazi wawili na ndugu wa karibu, iwe kilichoachwa kidogo au kingi, nasiba mafruda, kila mrithi amewekewa fungu lake stahili. Wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu, watakapokuwepo kwenye mgao. Idha hadara alqismata, watapokuwepo kwenye mgao, ulul qurba, ndugu wa karibu, wal yatama, wapo watoto mayatima, wal masakinu, kuna na watu tu maskini, wapo wanashuhudia panagawiwa mirathi. Farzukuhum minhu, watu kama hawa wakiwepo wajalieni kitu kidogo katika hiyo hiyo mali ya urithi. Waqulu lahum qawlan ma'rufa, na muambie maneno mazuri, sio kuwatukana, kuwashambulia. Nyie na wahusu nini hapa? Uzeni njaa zenu, tokeni hapa, mekodoa mimacho tu, kwani pana haki yenu hapa? Allah anasema wakiwepo watu wanyonge, panapogawiwa maslahi kama hivi, basi muwagaie kitu kidogo, alafu muwaondoshe kwa lugha nzuri, muambie maneno mema. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, na hebu waogope kati yenu wale ambao lau kama wataacha watoto dhaifu nyuma yao, wanaowaogopea kuharibikiwa na maisha. Yani weye uliye hai na watoto wako si mayatima, uogope ikujie katika akili, je, na mimi nikafa na nina vitoto hivi bado vidogo, na viogopea kuharibikiwa na maisha, havitakuwa na mlezi. Kwa hiyo ukikumbuka na mie naweza nikafa nikaacha mayatima, basi uwe makini na mayatima wa wenzako ambao wazazi wao waliondoka si kwa sababu ya uzembe, wakaacha watoto mayatima. Uwahurumie mayatima walioondokewa kama ambavyo na weye ungewahurumia wanao ukiondoka weye. Ndo maana yake. Waliyakhsha alladhina, hebu waogope watu ambao katika waumini, waogope watu ambao lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhiafa, lau kama wao wangelikufaje, halafu kufa kwao wakaacha watoto dhaifu, hawana muangalizi. Khafu alaihim, watoto ambao wanawaogopea kukosa matunzo na kuharibikiwa na maisha. Kwa hiyo mtu anayeogopa hilo, falyattaqullaha, analazimika awe na takwa Allah, waliyaqulu qawlan sadida, na akiongea mbele za watu aongee maneno mazuri, maneno yaliyoenda shule, wanasema watu wa Bongo. Kinga ya mtu kulinda wanawe kama yeye ataondoka, pale anapokuwa yupo hajaondoka, awe na takwa Allah na aongee maneno mazuri na watu, asiongee maneno ya shombo. Yani sio siku unakufa na wewe watu wanasema bora lilivyoondoka, mtu gani yule, tutapumzika na maudhi yake. Uwe mtu mwema kwa watu, Basi hata ukiondoka watoto wako watatendewa wema na watu waliobakia. Ndo maana yake. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yakuluna amwala alyatama dhulman, hakika ya watu wanaotabia ya kula mali za watoto mayatima kwa kuwadhulumu, wanawadhulumu maksudi mali zao, wakikuwa wanakuwa hawakuti kitu. Innama yaakuluna fi butunihim nara, wanaokula mali ya yatima hakika wanakula moto kwenye matumbo yao. Wasayaslauna sa'ira, wakishakula huo moto hapa duniani, wanakokwenda ndo wanakwenda kuuingia hasa huo moto wa saira. Sura imeanza na ukali ukali kidogo, kwa sababu inafutafuta yale mazoea ya kijahilia yaliyokuwepo huko nyuma. Mambo yalikuwa yanakwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo Allah akaleta misimamo yake hii, sheria zake hizi zitumike kubadilisha jamii iliyokuwa ya kijinga iletwe kwenye ustaarabu. Tukianzia na hiyo aya ya nambari 7, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, watoto wa kiume wana fungu la kurithi kwenye kilichoachwa na wazazi wawili. Yani mtoto wa kiume kafa baba yake anamrithi babake, kafa mama yake anamrithi mama yake. Na mtoto wa kike vivyo hivyo ana fungu lake, kafa baba yake ana fungu la kurithi mtoto wa kike, kafa mama yake ana fungu mtoto wa kike la kurithi. Mimma qalla minhu au kathura, sawa sawa hicho kinachorithiwa alichoacha marehemu, kikiwa kidogo kikiwa kingi, fomula ya ugawaji ndo ile ile. Huyu atachukua asilimia ngapi, huyu asilimia ngapi, huyu asilimia ngapi, huyu anastahiki apate sudusi, huyu apate thumuni, huyu apate nusu, huyu apate robo. Yameainishwa mafungu yao. Kwa hiyo mali iwe ya kiwango chochote kile, iwe ndogo iwe kubwa, ugawaji ndo ule ule. Kila anayestahiki kurithi arithi haki yake, hata kama watagawana nusu shilingi nusu shilingi, wengine watapata shilingi shilingi, wenye mafungu mawili, iwe kidogo iwe kingi, wagawiwe wote wanaostahiki kurithi. Tafsiri yake ni kwamba lil auladi walil aqribai, kwa ajili ya watoto wanaume na ndugu wa karibu wa marehemu. Yani watoto ni wale ambao aliyekufa ndo kawazaa. Akribai wanakuwa si watoto wake, lakini wana mahusiano, mafungamano ya karibu na aliyekufa, na wao wanastahiki wamrithi marehemu. Kama aliyekufa ni mtoto kaacha wazazi, wazazi wanamrithi mtoto wao, wana fungu lao. Kaacha mke, mke ana fungu lake, anamrithi mume na watoto wake vile vile aliyowazaa na mke wake huyu wanamrithi baba yao. Kafa mama, kaacha chochote katika mali, wazazi wake wapo, wana sehemu ya kumrithi mtoto wao, baba na mama. Mume wake yupo hai, ana sehemu ya kumrithi mkewe, na watoto waliowazaa wana sehemu ya kurithi. Allah kaleta agizo hili kwa sababu katika wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu wenyewe walikuwa wana kanuni zao Waarabu. Wanasema mtoto mdogo harithi mali, wala mwanamke harithi mali. Mali akifa mwenye nayo inakwenda kwa wanaume ambao wao ndo wanapambana pakivurugika amani, wanapigana vita, na ndio wanaosulubu za maisha, wanahudumia familia na mambo mengine.
Kwa hiyo mtoto mdogo inahusu nini kupewa mali? Hapewi. Mwanamke hana cha kurithi. Kwa hiyo mwenyewe Muumba ambaye ndiye mwenye kuwatawalia, kuwalea, kuwasimamia wanaoonewa, wanyonge, akaweka utaratibu. Akifa mwenye kufa, wako watu wenye uzito wa kumrithi, kawaainisha mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaainisha na mafungu, nani anarithi kiasi gani na nani anarithi kiasi gani. Hapatakiwi akili ya mtu hapo wala watu kukaa shura kujadili mali, nani arithi na nani asirithi. Swala hili kalitawalia Allah mwenyewe, liko wazi kabisa, halina mazonge. Lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun, watoto wa kiume na ndugu wa karibu wana fungu la kurithi kwenye kilichoachwa na wazazi wawili au kilichoachwa na marehemu. Walinisai nasibun, hata na wanawake, watoto wa kike nao wana fungu la kurithi, mimma taraka alwalidani wal aqrabun, yani lilauladi wal aqribai, pametengwa fungu kwa ajili ya watoto wa kiume na ndugu wa karibu. Hadhun min tarikati almayiti, fungu maalumu, percentage maalumu kutokana na mali iliyoachwa na maiti. Aliyekufa kaacha mali, mali yake imeshafanyiwa mgao tayari. Wanaume wana fungu lao na ndugu wa karibu na marehemu wana mafungu yao. Kama lilbanati wanisai, mafungu yapo kama vile ambavyo na wanawake pia wanastahiki kupewa, watoto wa kike yani ndo banati, wanisai na wanawake kama mke wa marehemu. Hadhun aidha, na wao wamegawiwa mafungu yao pia. Aljamiu fihi sawaun, wote wawe wanaume wanawake wako sawa kwenye haki ya kurithi. Yastawuna fi asli alwaritha, wote wako sawa katika asili ya anayerithiwa na kinachorithiwa. Wa in tafawatu fi qadriha, ijapokuwa watatofautiana kiwango, wengine watapata kingi kidogo, wengine watapungukiwa, lakini kila anayestahiki kurithi ameainishiwa atarithi kiasi gani kutoka kwenye mali ya marehemu. Wasababuha, na sababu ya Allah kuleta sharia hii, anna ba'd al-arabi, ni kwamba baadhi ya Waarabu kanu la yuwarithuna nisaa wal atfala, walikuwa baadhi ya Waarabu hawawarithishi watoto wadogo chini ya baligh na wanawake hawarithi. Wakanu yaquluna, na walikuwa wanasema Waarabu hao, innama yurithu man yuharibu wa yadhubu anil hauza, anayepaswa kurithi mali akiondoka mtu mwenye mali anarithi yule ambaye ndo anashiriki vita pakichafuka amani, akasaidia kulinda mji wake na watu wake, au yule mtu ambaye ana majukumu anapaswa aendeshe hichi na hichi na hichi, huyo ndo arithi. Sa mtoto mdogo anarithi mali ya kazi gani? Atachuma ya kwake akikuwa mkubwa. Mwanamke anarithi mali ya kazi gani? Yeye ni mtu wa kuolewa tu, kama hakuolewa atabaki anahudumiwa na walii wake, arithi kitu. Fa abtala Allahu hukma aljahiliya, Allah akabatilisha yale maamuzi ya kijahilia waliokuwa wanahukumu watu kabla ya Uislamu kwa kuwaletea utaratibu huu. Tena akawaambia Allah, mimma qalla minhu au kathura, hawa wanaostahiki kumrithi maiti wote warithi, iwe kinachorithiwa ni kidogo kwenye hiyo mali au ni kingi, wanaostahiki kurithi wote warithi. Yani sawaan kanat tarikatu qalila au kathira, Ni sawa sawa kilichoachwa na marehemu kikiwa kidogo, kikiwa kingi, kigawiwe kwa wanaostahiki kumrithi marehemu wote. Kaacha laki tu, lakini warithi 8 mpaka 10. Yatapigwa mahesabu kwa mujibu wa viwango, kila mmoja apate chake katika hiyo laki. Ndio utaratibu wa uadilifu alioleta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasiban mafruda, kila mmoja katika wanaume na wanawake wanaostahiki kurithi amewekewa fungu lake lililoainishwa, atarithi kiasi fulani. Mali ndo mali tu na kiwango chake kinajulikana, iwe ndogo iwe kubwa, igawiwe kwa mujibu wa mgawanyiko aliyouweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila anayestahiki kurithi apate haki yake. Nasiban maqtu'an faradahu Allahu bishar'ihi, kuna fungu limeshaainishwa tayari, nani anarithi nini na nani anarithi nini. Allah amelifaradhisha fungu hilo katika sharia yake al-adil, ya uadilifu. Wa kitabihi al-mubin, akaiweka kwenye kitabu chake kilichochanganua mambo wazi wazi. Qur'ani imeainisha mirathi. Aya ifuatayo inasema, wa idha hadara alqismata, kisha kufa aliyekufa, kisha kuwa marehemu, wanajulikana katika watu wa marehemu huyu ni nani wanamrithi. Kwa hiyo kuna siku panafanywa huo ugawaji wa mirathi, na jambo likitokea mjini au nyumbani, watakuwepo watu wa familia, majirani watasogea, leo pana jambo hapa, wanashuhudia watu, wanachukua mafungu yao, mtawaita mashambenga. Lakini mtakapofanya mgao wa mali, mali ndo mali, watakuwepo wanyonge, maskini, mafukara, mayatima. Ndo Allah akasema nini kifanyike? Kwanza, msingi mkubwa katika kugawa mirathi, kabla ya kugaiwa kila mwenye fungu lake apewe fungu lake, Allah akasema ugawaji wa mirathi ufanyike baada ya wasia au deni. Kama marehemu aliweka wasia unaokubalika kisheria, utekelezwe wasia aliyouacha kutokana na mali yake kabla haijarithiwa. Kama marehemu kwenye miamala yake ya kazi, biashara, ana madeni anadaiwa, yalipwe madeni kutokana na mali yake kabla mali haijarithiwa. Kitakachobaki baada ya wasia na madeni ndo kinagawiwa kwa wanaostahiki kurithi. Sasa hivyo kikigawiwa, pale panapo ugavi, wapo hawa aliyowataja Allah hapa, wa idha hadara alqismata, watakapohudhuria eneo la ugawaji wa mali ya urithi, nyie mnagawana, wapo hawa ulul qurba, jamaa zenu wengine wa karibu, watu wa hiyo familia. Kwenye mirathi hawamo, lakini ni watu wa karibu na hiyo familia, wapo pale. Waliyatama, kuna watoto mayatima hawamo katika mirathi, si katika watakaomrithi marehemu. Kuna mayatima wengine wanashuhudia zoezi hilo. Walmasakin, kuna na watu maskini tu jirani jirani hapo, limetokea hii kazi, shughuli ya kugawana, wao wapo. Allah anasema kama hawa msiwatimue. Utu, insafu inawataka muwagaie chochote, sio kingi kama na wao wanarithi. Allah amesema farzuquhum minhu, waruzukuni hawa aliyowataja hapa katika hiyo mali. Kwa hiyo mkishazingatia wasia, deni na wako hawa jamaa hapa, basi mnawagaia vijisenti senti kidogo, japo vya kwenda kunywa juisi, Fahamiana eh? Halafu mkeshawagawia hivi vijisenti kidogo, mnawapa na maneno mazuri ya kuwa please katika nafsi zao. Maana mali ina fitna. Wewe ukikuta pale watu wana maburungutu ya milioni mia moja, mia moja wanahesabu, si zako, lakini si denda linakutoka. Mwingine anapiga mahesabu pale ya kufanya uhalifu kabisa, hapa sinifanye tukio, hapa niondoke na chochote. Kwa hiyo yasifikie hayo, wagaieni chochote, halafu mseme nao maneno mazuri. Mkesha tena hiyo itakuwa mshafanya daful bala, tena ndo mnagawa kwa wanaostahiki kugawiwa. Imefahamika hivyo eh? Wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minhu. Idha hadara qismata tarika, watakapohudhuria pahala panapogawiwa urithi, alfuqara, watu mafakiri, min qarabati almayiti, katika watu wa karibu na huyu maiti marehemu, si warithi wake, lakini ni watu wa karibu kwenye nasabu yake, wapo pale. Waliyatama, pia kuna watoto mayatima wa karibu na familia yake, lakini hawamrithi yeye. Walmasakinu, na wako watu maskini maskini, bila shaka watakao kuwepo hapo wanahusika na hiyo nyumba pia, nao watakuwa ni watu wa karibu wa karibu, ila hawamo katika mirathi. Min ghairi alwarithina, wakiwepo watu wa aina hii ambao sio wanaorithi. Faatuhum shay'an, wapeni kitu kidogo, sio kingi kama wanavyopata wanaorithi, wapeni kitu kidogo. Min hadhihi tarikati, kutokana na hichi kilichoachwa na marehemu kinachotaka kurithiwa. Tatyiban likhatirihim, kuwatuliza nyoyo zao, wafarijike, tumegaiwa. Tena wao ndo watakuwa wamegaiwa mwanzo kuliko wanaorithi, si ndo ndivyo? Waruzukuni kitu kidogo ili kuleta tatyibi nafsi, nafsi zao ziwe pleased. Unaonaje mtu kaondoka pale na donge moyoni, chuki, lakini mtu kaondoka pale yuradhi roho yake. Sasa nunueni ile ridhaa ya watu na wasiondoke na madonge na wanasononeka kwa kuwapa kitu kidogo. Allah ndo aliyeumba, anajua nafsi za viumbe wake. Sio kila wakati uwe mkali na maneno ya shombo tu yanatoka kinywani. Kaja mtu harusini, kuna karamu, kajua leo msosi wangu wa mchana uko hapa. Unakuja unamshika mkono, unamkunguta, keshachota tonge unaikunuta kwenye sahani, unampiga na kibao, toka weza njaa yako, kakualika nani hapa? We inakuhusu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sharru taami taamul walima, chakula kibaya kabisa hapa duniani ni chakula cha karamu. Akasema sharru taami, chakula kibaya kabisa duniani, taamul walima, ni chakula cha karamu, iwe ya harusi au vinginevyo, chakula kibaya. Kwa nini kibaya? Anasema ndiyo, kwa sababu wenye kufanya mambo kama haya ya karamu karamu wanakuwa si watu waadilifu, hawana insafu. Yudaa ilaiha man yaabaha, chakula cha karamu hualikwa mtu asiye na haja nacho, ndo kapewa kadi hii, mpe fulani, mpe tajiri fulani, mpe mheshimiwa fulani. Anaalikwa dhifa maalum ya mtu kwa jambo lake maalum, pengine anasherehekea miaka 18 ya kuishi na mkewe tu, kaandaa karamu. Kwa hiyo wanaoalikwa hapo, hicho watakachokuja kukikuta pengine watakitukana, watu hutaka mambo ya watu wala hayawezi. Sasa nyama gani ile? Wali wenyewe haukuiva. Yaani ushamualika halafu bado anakashifu, anatukana hicho ulichompa. Wakati hicho anachokitukana huyu, Mtume anasema yumna anha man yaatiha, yule anaye haja nacho denda linamtoka anazuiwa.
Koma huko huko, rudi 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 rudi. Kama unataka radhi ya Mungu, unatoa sadaka. Kama ni sadaka, wape hawa masikini. Huyo hata kama wali mbichi, huyo hasemi tena, atafurahi, nimekula pilau leo. Hajui ikiwa nzuri inakuwaje na ikiwa mbaya inakuwaje, alimradi anasifia kala pilau. Sasa Mtume ndo anasema duniani watu wako hivyo, anafanya jambo lake, hao wanaowashirikisha si watu wenye kulifurahia, hawalitaki, hawalipendi. Unawaita watu kwenye chakula, wakiondoka wanakisimanga. Lakini wale wenye haja nacho hasa ambao ungewapa ungepata fadhila kwa Allah na wangekushukuru, we unawatimua. Wanazunguka zunguka eneo la tukio pale, mwingine kisha tafuta na ndizi yake ya pukusa mfukoni na pilipili kidogo kaweka, we unamtimua. Sasa wewe unakuwa hufanyi vizuri. Huyu ndo mpe kipaumbele katika karamu. Waalike maskini maskini, wanyonge wanyonge, chakula ambacho hawajapata kula kwa miaka mingi watengenezee, uwape. Allah atakupa radhi zake, anaridhia. Mmefahamu eh? Kwa hiyo mnafanya suala la ugawaji wa mali ya mirathi, watakuwepo watu hawahusiki na hiyo mali, msiwatimue kwa lugha mbaya. Wapeni kitu kidogo, halafu museme nao maneno mazuri. Maneno tu mazuri yatakushinda. Ye mwenyewe anajua hichi kitu hakimuhusu, lakini ndo anaona vile roho nayo inajinyonga. Wapeni kitu alafu muambie maneno mazuri. Wakishiriki, wakiwepo wakati wa ugawaji mali, maskini, mafukara, mayatima walio karibu na hiyo familia ambao wao sio warithi, Allah amesema fa'atuhum shay'an min hadhihi tarika, wapeni kitu kidogo kidogo katika hichi kilichoachwa na marehemu, tatyiban likhatirihim, kwa ajili ya kuzituliza nyoyo zao kidogo, waridhike, waondoke pale roho zao radhi. Mkeshawapa hicho kitu kidogo, waqulu lahum qawlan ma'rufa, semeni nao maneno mazuri. Msishindwe kuwa na maneno mazuri ya kusema na watu wanyonge, semeni nao maneno.